Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania ni mamlaka ambayo iliundwa kwa sheria ya Bunge namba 4 ya mwaka 2020 ambayo imekabidhiwa majukumu ya kusimamia masuala yote ya afya ya mimea na viuatilifu hapa Tanzania. Leo hii tuko hapa Dar es Salaam kwenye maonyesho haya ya 49 ya Saba Saba ambayo ndio fahari ya Tanzania kama inavyojieleza kwenye kauli mbiu yake. Sisi kama Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania tumeshiriki pia. Kwa nini tumeshiriki? Tumeshiriki ili wadau mbalimbali kwa maana ya wafanyabiashara, wakulima pamoja na watunga sera waje wajionee shughuli ambazo zinafanywa na mamlaka na kupata taarifa mbalimbali. Kwa mfano, tunawakaribisha wafanyabiashara waje kwenye banda letu. Hapa ndipo watapata taarifa kuhusu masoko ya mazao yaliyofunguliwa ambayo na mamlaka, lakini pia taratibu za kufuata wakati, taratibu gani zinafuatwa wakati wa kuuza mazao yako nje, vibali vyote, aina ya vibali vya kuingiza mazao hapa ndani na kupeleka nje wanapata hapa. Lakini pia wanapata taarifa ya namna gani tunasimamia matumizi sahihi na salama ya viuatilifu, kuanzia usajili, namna gani ya kusajili viuatilifu, kwamba mtu yeyote ili aweze kufanya biashara ya viuatilifu ili visilete madhara kwa walaji na mazingira, lazima wafanye biashara hii kwa kutumia miongozo na kanuni iliyoainishwa na sheria yetu ya afya ya mimea na viuatilifu Tanzania. Kwanza wapate mafunzo, alafu wapate vyeti, ndio waingie kwenye biashara ya viuatilifu hapa Tanzania, na wanaosimamia hilo ni sisi. Lakini pia moja ya kazi kubwa sana ya mamlaka inayofanywa ni kudhibiti visumbufu vya mazao. Visumbufu maanake ni magonjwa na wadudu waharibifu wa mazao, ili kuleta tija. Na unajua kama tija ikiwepo, maanake kuna ajira, kuna malighafi ya viwanda, kuna utoshelevu wa chakula. Kwa hiyo hiyo kazi inafanywa na mamlaka, na kazi hii inafanywa kwa kutumia teknolojia za kisasa. Ukifika hapa kwenye banda letu utajionea teknolojia za kisasa ambazo tunatumia kudhibiti wadudu na magonjwa ya mazao. Tuna teknolojia za drone ziko hapa, kuna teknolojia ya akili mnemba iko hapa ambayo tunatumia kufuatilia magonjwa na wadudu kwenye mashamba ya wakulima na kutoa majibu hapo hapo. Lakini pia tuna ndege, teknolojia, mamlaka imenunua ndege hivi karibuni. Serikali ya Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imenunua ndege kwa shilingi za Tanzania bilioni 6. Ndege imeshawasili na itatumika kudhibiti visumbufu vya mimea kwa maana ya ndege aina ya kwelea kwelea ambao wanaathiri uzalishaji wa mazao ya nafaka kama vile uwele, mtama pamoja na mpunga. Kwa hiyo teknolojia hizi ziko hapa, lakini pia wataweza kukutana na wataalamu ambao watapata taarifa kuhusu mbegu za asili ambazo nchi inahifadhi kwa kupitia benki yetu ya mbegu za asili. Tuna mbegu za asili pale kwenye mamlaka zaidi ya 10,000, aina ya 10,000 ziko pale ambazo zinatumika kuhifadhi nasaba hizi za mbegu kwa ajili ya kusaidia utafiti unaolenga ugunduzi wa mbegu na kadhalika. Kwa hiyo mamlaka hii imejikita kuhakikisha kwamba biashara kati ya Tanzania na nchi nyingine inafanyika vizuri kwa ufanisi mkubwa ili ziende zikakizi viwango vya mahitaji ya masoko ya kikanda na ya kimataifa. Kwa mfano, hivi karibuni nchi Jumuiya ya Ulaya walikuwa wamesema kwamba kama Tanzania muhakikishe kwamba aina ya bakteria ambaye anaitwa Xylella hayupo kwenye mazao yenu ya horticulture na mazao mengine, ndipo mruhusiwe kuingiza mazao Jumuiya ya Ulaya. Kwa hiyo mamlaka hii ilifanya hiyo kazi, ikaandika ripoti, ikapelekwa Kule Jumuiya ya Ulaya, na Jumuiya ya Ulaya wameangalia ile ripoti wamekubali. Kwa hiyo kama nchi sasa tumeruhusiwa kuendelea kufanya biashara na Jumuiya ya Ulaya. Kwa hiyo unaona yote haya ni kuonyesha umuhimu wa taasisi hii ya Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania. Lakini pia Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan nimemsikia akiongea kwamba Tanzania tunataka kuilisha dunia. Sasa kuilisha dunia maanake ni kwanza tuzalishe kwa tija, alafu tuweze kuuza nje. Kwa hiyo mamlaka hii ni mamlaka ambayo ina mchango mkubwa sana katika kuleta tija katika kilimo kwa kudhibiti visumbufu vinavyoathiri uzalishaji. Kwa hiyo niwakaribishe sana wadau mbalimbali waje kwenye banda letu, lakini wakulima pia wakija hapa watapata mbinu mbalimbali, utaalamu mbalimbali wa kilimo bora. Kwa hiyo watapata hapa. Wenzetu watunga sera hapa kuna taarifa nyingi sana ambazo zitawawezesha au zitawasaidia katika ufanyaji wa maamuzi yao mbalimbali, na wafanyabiashara pia watapata taarifa zote kuhusu masoko, kuhusu yako wapi, lakini taratibu za kufanya biashara na nchi mbalimbali zote wanazipata hapa. Yeah. Asanteni sana.